Karibu tufuatilie pia jambo la leo wakati ukiendelea kufuatilia tamasha la Simba Day. Muda huu burudani zikiwa zinaendelea.
Kabisa.
Sasa ni wakati pia kupata taarifa mbalimbali kutoka ndani na nje mipaka ya Tanzania kupitia jambo la leo la Jambo FM la Septemba 10 mwaka 2025. Langu jina ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa. Kwa muhtasari ni haya yafuatayo.
Jambo la leo.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu 720,000 duniani hupoteza maisha kwa kujitoa uhai kila mwaka, na wanaume wako katika hatari mara mbili zaidi kuliko wanawake.
Watu walio wengi wanasema rasta ni mvuta bangi, lakini rasta sio mvuta bangi. Ni kama unavyoona kwenye familia anazaliwa mwizi, lakini wale walikuwa sio wezi. Sasa ndivyo ilivyo rasta.
Jambo la leo.
Kwa njia ya mtandao pia unaweza kufuatilia jambo la leo kwa kuandika www.jambofm.co.tz, nikimaanisha tovuti.
Na pia unaweza ukapata taarifa zetu mbalimbali kupitia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Na jambo la leo linaanzia hapa mkoani Kagera. Kutokana na jamii kuwa na mitazamo hasi dhidi ya vijana wanaofuga rasta kuonekana kama wahuni au wahalifu, jambo la leo limefunga safari kumtafuta Samuel Augustine ambaye ni Rastafari kutaka kufahamu zaidi juu ya mitazamo hiyo. Kutoka Bukoba mkoani Kagera, huyu hapa Claver Christian na undani wa taarifa hii.
Ni mwaka wa 1983 katika mtaa wa Kisindi, manispaa ya Bukoba, kijana mdogo kwa jina la Samuel Agustini aliamua kufuga rasta, jambo liloibua tafurani kubwa ndani ya familia na jamii yake. Wakati huo kufuga rasta kulionekana ni ishara ya uhalifu, uvivu na hata utovu wa maadili.
Kipindi hicho hata familia yenyewe ilikuwa inatutenga. Kusema yani haikutaki kabisa, yani mzazi hakutaki kabisa, yani kama mimi baba yangu hakuhitaji kabisa yani mimi niwe rasta, alitenga kabisa yani. Lakini mimi nilipambana yani kusudi aweze kuelewa rasta sio mvuta bangi, sio nini. Rasta sio kuvuta bangi. Ila watu walio wengi wanasema rasta ni mvuta bangi, lakini rasta sio mvuta bangi. Ni kama unavyoona kwenye familia anazaliwa mwizi, lakini wale walikuwa sio wezi. Sasa ndivyo ilivyo rasta. Wale tu mtu utakapomkuta ni rasta labda anavuta bangi, yeye kajipeleka kule tu, yeye kama yeye.
Kwa Samueli, safari yake ya kudumu na rasta ni ushuhuda wa uvumilivu na msimamo wa kiimani. Anaamini kuwa jamii inapaswa kubadilika zaidi na kuacha mtazamo asi dhidi ya vijana wanaofuga rasta.
Sasa rasta wa imani ndio inakuwa hivyo. Kwanza sijafunga ndoa, ila nimevaa pete kwa sababu ya kupenda kuvaa pete. Sisi tunapenda yani kuvaa pete, kuvaa cheni, ni vitu ambavyo tunavipenda. Umeelewa hapo? Sasa umri wa rasta ni mkubwa kwa sababu rasta anahitaji amani, anahitaji upendo. Unasikia? Ndio maana utakuta rasta ajiingizi, kuna mambo mengi ya yeye ajiingizi. Unaweza ukakuta labda kwenye siasa umuoni, yeye anahitaji amani. Hata leo wewe kama uko kwenye siasa, lakini ukiwa kwenye siasa uwe na amani. Yaani sisi tuletee amani, hatuhitaji leo tukimbia. Tunapokuwa na amani tunakuwa mambo yote yame. Ndio maana unasikia sisi tunapokuambia peace, yaani basi tumemaliza. Ila kila mtu anaendelea kufanya shughuli zake, kulima mboga za majani, uchoraji, uchongaji. Sisi ndizo shughuli zetu sisi marasta.
Kwa sasa Samuel Agustini anatambulika miongoni mwa wakazi wa Kisindi kama rasta wa heshima, ambapo kufuga rasta kulihesabiwa kama kosa la kijamii.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunachokifanya huwa Mwenyezi Mungu anakiweka mkono. Mimi nimeanza kufuga rasta mwaka 83 ndipo nilikuwa rasta, lakini ilikuwa ni kazi ngumu kwa sababu hatukuwemo. Nafikiri kama tulikuwa ni wengi, tulikuwa ni watatu, lakini mmoja alikuwa anaishi Dar es Salaam, ni marehemu Justini Kalikawe, wa pili alikuwa ni Adamu Biekera. Basi lakini tumepambana, leo marasta wamekuwa ni wengi. Kuna marasta, unajua pale kuna wale ambao wanapenda rasta, wameweka rasta lakini sio rasta. Kuna rasta.
Ikumbukwe kuwa rasta ni imani yenye kusisitiza amani, haki na mshikamano wa binadamu wote. Claver Kristani, Jambo la Leo, Bukoba, Kagera.
Mwenzangu ulikuwa na amini vipi?
Kiukweli hata mimi mwanzoni nilikuwa napata ukakasi sana juu ya watu hawa. Nilikuwa nawaona ni kama watu fulani, watu kutu, wakorofi, yani ule wana misimamo yao, yani ule muonekano wao ulikuwa unanifanya nidhani hivyo, lakini kumbe ni watu safi tu.
Wana misimamo yao fulani hivi.
Alafu unajua kwamba mtu kafuga rasta tangu mwaka 1983, umri wa mtu almost kama miaka 42 hivi. 83. Nywele unayo mpaka leo.
Sisi tunaosuka tu, kuna wakati tunachoka tunanyoa.
Kweli na huo ni msimamo.
Ni msimamo na ubaya ama uzuri tuseme, zile aina ya nywele zinahitaji matunzo kweli kweli, matunzo haswa.
Ni msimamo. Sana. Hivi mwaka 83 ukifungua moja si inafika nje wapi sijui kola ndoto.
Kuna wengine wananyoa, wanauza, wanaanza upya. Haya, sawa, kikubwa tumeeleweshwa kulingana na hizo dhana ama mitazamo tuliyokuwa nayo. Haya, sasa ni Dodoma. Kila mwaka Septemba 10 Tanzania inaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku ya kuzuia kujitoa uhai duniani, huku wataalamu wa afya ya akili wakieleza kuwa tatizo hilo limekuwa tishio kubwa nchini hususan kwa vijana. Mwenzetu Gideon Gregory ameshiriki maadhimisho haya na kuandaa ripoti ifuatayo.
Akizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika katika Hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe leo jijini Dodoma, mkurugenzi mtendaji wa hospitali hiyo Dr. Paul Lawala amesema wanaume wapo kwenye hatari zaidi kuliko wanawake.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, zaidi ya watu 720,000 duniani hupoteza maisha kwa kujitoa uhai kila mwaka, na wanaume wako katika hatari mara mbili zaidi kuliko wanawake. Hii inamaanisha mtu mmoja hufariki kwa kujitoa uhai kila baada ya sekunde 40. Hapa Tanzania, takwimu za mwaka 2019 zinaonyesha kiwango cha 9.7 kwa kila watu 100,000, ambapo wanaume walikuwa kiwango cha juu zaidi 14.8 ukilinganisha na wanawake 4.8 kwa watu 100,000.
Aidha, ameongeza kuwa ipo haja ya kupitia upya sheria za nchi kuhusiana na changamoto za afya ya akili ili kufanya sera mbadala itakayochukulia kujitoa uhai kama jambo la afya linalohitaji msaada wa tiba.
Tafiti zinaonyesha kwamba kujitoa uhai ni jambo linalochochewa na changamoto za afya ya akili ikiwemo mfadhaiko, msongo wa mawazo, changamoto za hisia, uraibu wa dawa za kulevya. Na lakini habari njema ni kwamba kujitoa uhai ni jambo linaloweza kuzuilika.
Kwa upande wake, daktari bingwa magonjwa ya afya ya akili kutoka Hospitali ya Taifa Mirembe, Dr. Veronica Limo amesema kutokana na hali hiyo ya kutaka kujitoa uhai, kundi la vijana kuanzia miaka 15 mpaka 29 limekuwa likiathirika zaidi.
Njia ambazo zinatumika kwa kiwango kikubwa ni matumizi ya sumu, kujinyonga, lakini pia matumizi ya silaha. Sasa kwa silaha, kwa nchi yetu Tanzania watu wapo wanaomiliki silaha, lakini kwa kiwango kikubwa njia ambazo zinatumika ni kutumia sumu, lakini pia kujinyonga.
Naye mkuu wa dawati la jinsia na watoto wa jeshi la polisi, mrakibu msaidizi wa polisi Krista Kayombo ametoa wito kwa wataalamu wa afya ya akili na wadau wengine kushirikiana kwa karibu katika kutoa elimu kwa jamii kuhusu afya ya akili.
Kiukweli unapofika kumuona mtu amejiua, na wewe mwenyewe unaingia kwenye tatizo la afya ya akili. Unashtuka muonekano wake, unaanza kuwaza hivi nini kimepelekea afanye hivyo. Kwa hiyo unakuta wote, kundi kubwa la watu siku hiyo tunakuwa tumepata tatizo la afya ya akili.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wamebainisha kuwa ugumu wa maisha ndiyo chanzo cha watu kujitoa uhai.
Inaweza ikawa tu ni mtu kujikatia tamaa ya maisha kutokana na ugumu wa maisha au kukutana na changamoto mbalimbali, mtu anajikuta amekata tamaa na kuchukua maamuzi magumu.
Maisha ni magumu, kwa hiyo mtu anaweza akaona kwamba kwa sababu ya ugumu wa maisha anaona kwamba sasa hakuna labda maisha tena, anaamua kukatili uhai wake.
Patrick Laurent ni mwanafunzi wa sayansi ya saikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Jordan. Anabainisha sababu za vijana wengi kuwa katika kundi kubwa la kujitoa uhai.
Moja ya changamoto ni pamoja na ukosefu wa ajira, kutokuwa na elimu nzuri ya uchumi na issue nzima zinazohusiana na mambo ya mapenzi. Ndio hivi vitu hasa vinavyochangia kwa vijana wengi kujitoa uhai. Kitu tunachofikiria kwamba kinaweza kuwa ni bora zaidi, kwanza serikali iwekeze nguvu kwa ajili ya kuwaajiri ili kuweza kuwa rahisi kuwatambua vijana ambao kwenye riski kubwa na kuwa na tatizo hilo.
Kutoka Dodoma, Gideon Gregory, Jambo FM.
Yeah, siku hiyo ya watu kwa wanajitoa uhai.
Kuzuia kujitoa uhai.
Lakini mbali na siku hii kuwepo, mimi ninachokiona hapa partner ni viongozi wa dini pia wana kazi kubwa sana kwa wanatoa elimu na mafundisho mazuri kwenye nyumba za ibada. Kwa sababu wakati mwingine tunapokuwa tunapata neno la Mungu lenye kutujenga, inaweza ikatuondoa katika hofu wakati mwingine, ama tukaingia katika hofu ya kutotaka kujiua.
Wazazi na walezi, jamii kwa ujumla.
Pia ina jukumu. Lakini hata na sisi pia ambao tunakuwa na vitu tunavyopenda kutunza kwenye mioyo, jaribu kuzungumza ili kuondoa ile somo.
Zungumza.
Jambo la leo baada ya kutoka makao makuu ya nchi Dodoma, sasa linatua hapa Simiyu. Mahakama ya wilaya ya Maswa mkoani Simiyu imemhukumu miaka 30 jela Luti Jacob mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kijiji cha Mwanundi kata ya Sengwa wilayani humo kwa kosa la kubaka na kumsababishia ujauzito mtoto mdogo wa mke wake mwenye umri wa miaka 15. Chanuo Sada Almasi kutoka Maswa anasimulia.
Mbele ya hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi wa mahakama hiyo Mheshimiwa Enos Misana, shauri la jinai namba 12270 ya mwaka 2025, shauri la ubakaji linalomkabili ndugu Ruth Jacob mwenye umri wa miaka 50, mkazi wa kijiji cha Mwanindu wilayani Maswa mkoani Simiyu, linatolewa hukumu ya miaka 30 jela pamoja na kulipa fidia kwa muhanga ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Awali upande wa jamhuri ambao uliwakilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Violent Mushumbusi na mwendesha mashtaka wa serikali Inspekta Vedastus Wajanga ameeleza kuwa mnamo tarehe ambazo hazikufahamika mwezi Oktoba mwaka 2023 majira ya usiku katika kijiji cha Mwanundi kata ya Sengwa wilayani Maswa mkoani Simiyu, mshtakiwa Ruth Jacob mkazi wa kijiji hicho akiwa nyumbani kwake aliingia chumba ambacho alikuwa amelala muhanga na watoto wenzake na kisha kumbaka na kumpatia ujauzito muhanga ambaye ni mtoto wa mdogo wa mkewe mwenye umri wa miaka 15 na mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Mwanundi ambaye jina lake limehifadhiwa. Tarehe 26 mshtakiwa alikamatwa na mtendaji wa kijiji hicho kwa kushirikiana na mtendaji wa kata ya Sengwa akiwa na kamanda wa sungusungu wa kijiji wakisaidizana na walimu wa shule hiyo na kumpeleka polisi, japokuwa baada ya kuhojiwa alikana mashtaka hayo. Baada ya mashahidi 6 na kielelezo kimoja kutolewa mbele ya mahakama hiyo ambacho ni PF3 ya muhanga, mahakama hiyo ikajiridhisha na ushahidi huo na upande wa mashtaka ukaiomba mahakama hiyo kumpatia adhabu kali ili iwe fundisho kwa wengine. Ndipo hakimu mkazi mfawidhi mwandamizi Enos Misana akampa adhabu ya miaka 30 jela mshtakiwa na faini ya shilingi 300,000 kwa muhanga. Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, mimi Chanuo Sada Almasi, Jambo la Leo.
Haya. Haya.
Shemeji. Lakini huyu ni mtoto wake, si mtoto wa shemeji yake jamani. Baba mdogo.
Sasa unafikiri partner unatokaga mbali?
Na watoki mbali. Ukatili unaanzia nyumbani.
Nyumbani. Karibu kabisa. Haya, jambo la kimataifa, rais wa Marekani Donald Trump amesema hajafurahishwa na hatua ya Israel ya kuwashambulia maafisa wa Hamas nchini Katari siku ya Jumanne. Kama ilivyo kwa Israel, Qatar nayo ni mshirika wa karibu wa Marekani na ndio mpatanishi muhimu katika mazungumzo baina ya Israel na Hamas katika kutafuta njia ya kufikia mwisho vita huko Gaza. Trump ameongeza kwamba uamuzi huo uliofanywa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu haikushirikisha Marekani katika mipango ya shambulizi hilo. Mataifa mengine ikiwemo China, Ujerumani na Ufaransa yameelezea pia wasiwasi wao kuhusu tukio hilo, yakilitaja kwamba halikubaliki.
Tunakamilisha jambo la leo kwa jambo la michezo. Maelfu na wapenzi na mashabiki wa klabu ya Simba leo wanashiriki katika Simba Day katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mgeni rasmi akiwa ni waziri wa maji Jumaa Aweso. Tamasha hilo limetanguliwa na michezo miwili ya kirafiki. Wa kwanza walikuwa kati ya timu ya Simba chini ya umri wa miaka 20 dhidi ya Misitu FC na kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Mchezo wa pili ulikuwa kati ya Simba Veteran na KTV na kumalizika kwa sare ya bao 2-2, huku mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Gor Mahia nchini Kenya ukitarajiwa kuchezwa majira ya saa 1:30 usiku. Kadhalika Simba inatarajia kutambulisha wachezaji wapya ambayo imewasajili katika msimu huu wa 25-26. Baadhi yao ni Jonathan Soha, Rushaina Derok, Selemani Mwalimu na Jacob Suleiman.
Tayari wachezaji wa timu zote mbili wamewasili uwanjani hapo.
Umeona semaji?
Semaji unajua kaingia kwa mkwara kweli kweli. Nilikuwa najua mabouncer, mabodyguard, kila kitu.
Baba. Lakini alisema nitalindwa. Na kweli naona ameingia kwa ulinzi mkali.
Nitalindwa. Unajua mwaka jana walimbeza wale wa upande wa pili, unajifanya Mmasai. Unajua aliingia kwa staili fulani hivi ya Kimasai sijui nini. Safari hii kaingia tofauti.
Kibabe sana. Ila semaji.
Semaji umetisha. Semaji saruti.
Saluti sana. Haya, na mimi napiga saluti. Asante kwa kuungana nasi mpaka wakati huu. Shukrani kwa wote waliofanikisha jambo la leo. Mimi ni Esther Chilato.
Nami ni Irene Kishiwa, mwana Simba, endelea kuenjoy.